Karibu Tuzo Online.
Lakini lazima atambue kwamba mchezaji wa kihistoria katika nchi na Afrika mzima anaitwa Christian Leon Ateba. Sawa, huyo ndio mchezaji wa kihistoria katika mafuadi wote ambao waliopita katika taifa hili, na yeye Ateba ndio mfungaji ambaye ni ifike tu hatua kwamba naomba kwamba ulinzi sasa kwa Ateba ndio uongezee. Huyo anasema kwa Dube, ila ulinzi mkubwa ufanyike kwa Ateba. Na maana juzi jana mpaka kocha ameshindwa kumpanga kwa sababu kwamba walijiandaa Kagera mashabiki wote, Ateba akiingia tu wampige mawe.
Nimemweka ida miaka 3. Karibika kisaikolojia na sio yeye, wapo wengi. Anajua kabisa kwamba mimi vikombe vyote nimeviweka Jangwani, yana nini? Simba mpaka sasa hivi ni mbovu. Ndugu waandishi wa habari, nawaambieni ukweli, mimi naongea ukweli. Wamwangalieni vizuri Shabalala, anashindwa kuongea maradhi alionayo, anajikamata tumbo. Shabalala na vidonda vya tumbo vinamsumbua, mara wote anakamata hivi. Yule hawezi kumpeleka shirikishi. Sijui yani anaumwa, mimi namjua vizuri yule. Tukimwangalia Ateba ni mfupi, hata ukimlinganisha na ST, ST ni ndefu kuliko Ateba, ndio amtegemesha apige magoli ya vichwa. Tunaongea ukweli.
Karai ile Mkwala
Subiri. Ngoja Mkwala namuongelea. Tujakuja kumuongelea beki wao Shamaroni. Sasa hivi ni muoga, anaogopa kukabwa, anajifunga mwenyewe. Kipa bwana utajua wao. Na kipa muoga magoli yanaingia haya, sio bahati mbaya. Ina maana kwamba beki wao sasa hivi kageuka kuwa mshambuliaji wa kuwashambulia. Hiyo ni timu ni dagaa ile. Hamna kitu. Simba na andazi bora kipi mwana Yanga? Utaongea mwenyewe. Narudieni tena. Kwa kikosi cha Yanga kilivyokuwa imara, nisipochukua ubingwa mwaka huu wanilishe michanga. Hiyo ni ahadi ya ubingwa. Subiri kwanza.
ahadi ndogo shetani.
Subiri kwanza. Ndugu mwandishi wa habari, kabla sijaendelea, nataka nitoeni salamu. Hiyo salamu naifikisha muifikishe? Mnaifikisha? Unajua wachezaji wa Yanga wakiwa bora, wakawa wazuri, mastaa wa Tanzania wa maarufu wanajitokeza ila kuharibu. Sasa hivi Dube kawa sukari ya warembo, analipwa milioni 100, kawa mzuri. Sasa natoeni salamu au natoeni honyo kwa Hamisa Mobetto, mama wa kuharibu wachezaji wa Yanga, katuharibia Aziz Ki. Honyo, na natoeni honyo, honyo ya kwanza, honyo ya pili. Hamisa Mobetto, naitwa Baba Rabiat. Nikisikia unatembea na Dube ili kumharibu, wallahi wa billahi, nachukua panga na linoa. Na linoa hilo panga. Hakuneni mwana Yanga. Hakuna mwana Yanga anompenda Hamisa Mobetto. Kama kuna mwana Yanga anampenda Hamisa Mobetto, wapi? Anampenda Hamisa Mobetto. Tumeitengeneza namba 10. Alafu yeye kaiharibu. Mwenyezi Mungu mbariki Aziz Ki arudi kwenye usalama wake.
Ubaya ubwela.
Sio baya ubwela, namba 10 duniani.
Ahmed Ally anasema ubaya ubwela ndo Hamisa.
No, subiri kwanza. Narudieni tena. Hata kama ni komando mbele ya watoto wazuri. Uwezi mimi mwenyewe hapa kuna kipindi nilikuwa nacheza karate na karibia kuiva, kuna kumbe adui yangu kanitumia demu. Sinkalegea legea mpaka nikazeeka. Narudieni tena. Hamisa Mobetto, honyo, honyo, honyo. Nikisikia unatembea na Dube kama ulivyomfanya Aziz Ki.
Hiyo ni ahadi yake ni mzuri. Hiyo ni ahadi yake na onyo lake ni zuri. Mimi niwaambie tu kwamba kwanza Yanga sasa hivi ipo kwenye siku zake.
Kaka.
Yanga ipo kwenye siku zake. Niwaambie tu kweli. Sawa, Yanga ipo kwenye siku zake. Yanga na maji ya bahari ni sawa tu. Maji ya bahari sometimes yanajaa, sometimes yanaondoka. Kwa hiyo Yanga maji kubwa maji kujaa. Hii ni timu ipo kwenye siku zake. Mtaniamini, Malaika wa Simba anazungumza. Mechi ya kesho kutwa tarehe 25 na Dodoma, Yanga anaenda kuchezewa. Yanga anaenda kuchezewa. Kwetu kule tunaita kwamba Yanga ni tei inaimia, tei inawaka.
Ndio nini?
Ndio nini? Yaani kwamba Yanga sasa hivi iko sawa, baadaye iko vibaya. Maana yake mechi mbili amecheza kwa sababu hawa Prison sio timu. Prison nilijua kwamba hao ni maaskari. Kumbe wameenda kuchukua wafungwa. Wachezaji wote ndani ni wafungwa hao. Na wafungwa hao wamewachukua hata chakula hawajawalisha. Wamecheza mpira. Wewe nikuulize mwandishi habari, kuna mfungwa gani ambao ukimsukuma tena anaanguka? Ina maana yule mfungwa hajala. Askari tunajua si askari amekomaa, lakini leo Tanzania Prison hawajatuheshimisha baada ya kuchukua wachezaji wao kuchukua wafungwa. Leo Yanga anatamba, anasema kwamba Yanga ni timu ambayo imewaka. Yanga haijawaka, Yanga ni timu mbovu.
Koma mchongo msogea hapo mara moja.
Yes.
Unasikia ahadi Na onyo la shetani kwa Hamisa Mobetto.
Kabisa. Sisi kwanza tunataka tumtunze Dube, tumtunze sasa hivi Baka naona naye ameingia nyavuni, wachezaji wetu wote tutawatunza kuhakikisha kwamba morali yao inazidi kuwa juu, lakini tumpe sifa zaidi kocha Mjerumani, kocha na ndevu zake. Unajua unapokuwa na kocha ambaye ana ndevu, kwanza kule kambini masikilizano yanakuwepo kidogo, kwa sababu wanasema hata nyumbani baba usipokuwa na ndevu mtoto anaweza akajikuta ananyonya huko. Kwa anapapasa hivi anakuta hakuna ndevu. Kwa hiyo kocha na ndevu zake, Sead Ramovic anatuletea mpira mzuri. Tumeona sasa hivi tuna ule mpira gusa, achia, twende kwao. Ni mchezo mzuri. Unajua kwanza sisi ambao tunaupenda mchezo wa sanaa ya mpira, kwanza tunapenda ile sanaa yenyewe. Na sanaa yenyewe ni ile ya mchezo kuonekana. Kwa hiyo tumeanza kuona mchezo mzuri kiasi kwamba sasa hivi kila mtu anajivunia kuja kuangalia mchezo wa Yanga. Huyu ndugu yangu hapa ametoka huko, alikuwa anafurahia sana kwanza. Sasa nataka niende kalione soka la Mjerumani na akafurahi. Saa zote alikuwa anachekelea kuona jinsi gani ile sanaa ya mchezo wa mpira ilivyokuwa inacheza. Gusa, achia, twende kwao. Tunaona jinsi timu ilivyokuwa inatengeneza nafasi, mchezaji ana uwezo wa kuchukua mali, akaipola mali, akasogea nayo mbele, akasogea afu akarudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nzuri kwa sababu ni kwamba tunacheza mchezo ambao hatumwachii adui aweze kupata njia za kucheza mpira.
Mimi
Ndugu yangu amefurahi sana.
Pacome, kwanza nitake lazi. Mimi sijaja kuangalia mpira wa Yanga. Huyu kocha anaitwa Saidi. Anaitwa Saidi Ibrahimovic, ni mwigizaji. Amecheza movie moja ya Chuck Norris inaitwa Expendable. Na tarehe 25 huyu mwigizaji mtakuja kumkimbia kule Dodoma. Na mimi bahati nzuri malaika wa Simba nitaenda Dodoma kushuhudia mpira wakati kwamba huyu Saidi anafiringinywa. Niwaambie, ngoja sio, niwaambie mimi natoa kabisa ahadi yangu, natoa ahadi kama malaika wa Simba.
Wewe.
Yanga siku ya tarehe 25 ya Krismasi anacheza na Dodoma Jiji. Yanga asipofungwa mimi huyu hapo huyu achukue msumari wa jahazi. Achukue msumari wa jahazi. Misumari hiyo minne alichukua mimi na maaskari wote. Aning'inize hivi kama Yesu alivyosulubiwa msalabani. Anivue nguo zote nibaki uchi, alafu nining'inizwe nisulubiwe kwa misumari ya jahazi kama Yesu alivyosulubiwa kule Yesu alivyosulubiwa. Na tarehe 25 kesho kutwa Yanga anafungwa, na asipofungwa mimi adhabu yangu kusulubiwa kama Yesu.
Sasa sikiza, na mimi natoa hadi.
Shetani, malizia hadi tumalize.
Na mimi natoa hadi. Nasemaje? Jumanne Simba na kibarua na JKT. Kuna dakika zake naweka hadi Simba akimfunga JKT, naomba washabiki wa Simba wachukue panga walinoe. Hilo panga linolewe kwenye lami. Alafu wanikate mkono. Wanikate mkono, alafu wa mkono waupelekee mama ntilie, mama ntilie wasukumie chapati. Shua mke wa Mwijaku kazi yake ni mama ntilie, asukume kwa anasema ubaya ubwela, ubaya ubwela. Nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotuletea amani Tanzania, na mpaka leo tuna amani ya kutosha, vita havipo, kila kitu amani. Ikisikia hilo swala kubwa Barabiati wamemkata mkono, hilo swala esiingilie. Simba anafungwa Jumanne makoro.